Lakini wengi nimewafanyia audio for free, wengi nimewapatia studio time, wengi nimewaproducia mpaka mavideo, nimewalisha, nimewavisha, nimewanywesha miaka mingi, lakini hawana heshima. Mimi nampigia msanii ananiambia, ananiuliza ati wewe ni nani? Mimi hapa Boga.
Eh?
Yeah.
Sasa hivi nimekuwa nikijaribu kumtoa Magix kutoka mahali ambapo yupo kuona kama anaweza kuchange. How was it working with Magix?
Kenye ilifanya mimi na yeye tukosane, nilikuwa nimemtumia
Anasemwa sana, hautamkosa kwenye vyombo vya habari, sio mitandao wala wapi. Ni msanii ambaye pia amejiweka katika level ya usanii stahiki, ukizingatia jinsi ambavyo anajikari kama msanii na pia swag zake na muziki ambao anatoa. Sasa hivi ameishtua Afrika Mashariki, Afrika na amini dunia pia kupitia kwenye collab ambayo ameachia akiwa amefanya na Konshens. So welcome to the show.
Big up on yourself one more time Mzade. Unajua mimi na wewe, si unajua wewe ni kakaangu bwana.
Kweli.
Hizi kazi tulianza kitambo.
Kitambo sana.
Show yako ya kwanza yani mimi najua baada ya before hata yani mara yako ya kwanza kuenda show ya nje ilikuwa mimi na Flash tumepanga, sio?
Show ya nje, my first show.
Ulikuwa na Kisii.
Kisii.
Si ni kweli?
Yes. Well, that was mimi show yangu ya kwanza kabisa, yani first time nashika microphone nje ya studio ni huyu DJ Flash na KRG.
Interesting. Eh?
Ndio tulipanga.
Good one. That's a good one.
Yeah.
Kule Kisii backyard. Ilikuwa inaitwa backyard.
Eh?
Alikuwa anajiita G3.
Tatu.
G3 nakumbuka.
Oh, nilikuwa G3.
G3, G3 sio?
G3. Nilikuja, yeah.
G3.
Walikuja G3.
G3.
Mzazi na G3.
Uh-huh.
Ma wasanii madansa. Kina Kevo. It was amazing.
Okay.
Umenikumbusha mbali sana.
That's a good one. Hey, that's a good one.
Muhimu mzee kukumbuka pahali tulitoka, sio? Ndio wakituonaga kwenye game, wametujua jana tu, hatuko tunataka kujulikana. Imetubidi tujulikane kwa sababu tulituma watu watufanyie kazi, tukatuma the wrong people to do the job. Wakapata kiburi, pesa kidogo, wao wakatupotezea sisi, wakatuona mafala.
Aha.
Nikasema okay, mmeona nyinyi mnaweza, alright, ngoja mimi nije mwenyewe basi ndio uone niko serious na maisha.
Aha. Aha. Kwenye sanaa KRG, mbali na kwamba wewe mwenyewe unafanya muziki, pia kuna wasanii wengi sana ambao wamepita kwenye mgongo wako. Unajivunia msanii kama gani na gani kupitia kwenye mikono yako?
Yaani sitaki kupiga kifua ama niseme mimi ninajua sana, lakini hakuna msanii kwa hii nchi sijawahi kumsaidia hata mmoja, isipokuwa watu kama nani, niseme mtu kama Khaligraph, nampa heshima yake tofauti.
Aha.
Yeye sijawahi kumsaidia kitu chochote na namheshimu sana kwa sababu yeye nikifanya collab yake na mimi hakunisumbua. Msanii kama Mejja namheshimu sana kwa sababu ni mtu amekuwa game siku nyingi na hajawahi nichenjia, na ana heshima yake na mimi namheshimu. Lakini nani mwingine? Wengine hawa wamebaki hawa vijana wadogo wote, hakuna mtu sijawahi kumsaidia hata mmoja. Na wote hawa hakuna hata mmoja hajawahi nichenjia.
Ukisema Ngoja, ukisema kukusaidia, kuwasaidia,
Yes.
Maanisha
unamaanisha kuwasaidia vipi? Kifedha ama?
Nimewasaidia. Sikiliza, kusaidia ni naweza nikakufunza kitu nikakusaidia wewe, rudi tu sema shukrani tu, hata sihitaji pesa kutoka kwa mtu yote. Lakini wengi nimewafanyia audio for free, wengi nimewapatia studio time, wengi nimewaproducia mpaka mavideo, nimewalisha, nimewavisha, nimewanywesha miaka mingi, lakini hawana heshima. Lakini hakuna hata mmoja anaweza kuja, hata wengine mpaka mimi nimewasaidia, nimewafanya mimi wakapata connection ambazo zili change life yao. Hata mimi nampigia msanii ananiambia, ananiuliza ati wewe ni nani? Mimi hapa Boga. Yeah.
Ngoja.
Just because ati uko na followers kwa Instagram.
Wow.
Ati ngoja, msanii anakuuliza wewe ni nani na ulimsaidia?
Mimi nimemsaidia, nimemtoa zero paka, lakini nikasema bro, sikiliza bro, hii ni dunia tu, ngoja niifanye mwenyewe ndio muone niko serious na sihitaji muda mingi. Ngoja niifanye.
Ndani hao ambao unasema wamekusaidia.
Sitaki kuwataja, nitawapa maarufu sana bro, mimi ni maarufu kuwashinda. So
Lakini kuna wasanii wengi ambao wamepitia migongoni mwako. Kwa mfano DJ Fresh, unajua kama msanii gani ambaye
yes.
Wasanii wengi wa Gengetone wamepitia kwa mkono ya
Sio Gengetone tu.
Yeah.
Aha. Wengine?
Wengi yani sitaki.
Kuna Arrow Bwoy, kuna Otile umefanya naye kazi. Wasanii gani? Kwa wengi sana.
Yani hakuna mtu mimi sijafanya naye kazi kwa hii nchi ambayo yuko kwa sanaa.
Magix Enga amepita.
Shida tu ni kidogo, akipata success wanabadilika. Labda gospel tu tuseme, watu wa gospel tu sijafanya, lakini pia kwa gospel kuna wawili watatu nimewasaidia, lakini siku hizi hata nampigia mtu anajifanya yuko busy.
Mtu anajifanya kabisa kama hakutambui.
Yuko busy, as in yuko busy, anakupigia ile saa yeye anataka. Anachukua, umpigie mtu leo, anakujibu after 3 days, na wewe ni mkubwa kumshinda kwa kila kitu. Kwa fedha unamshinda, kwa umaarufu unamshinda, kwa appointments unamshinda. Yaani wewe uko busy kumshinda yeye, lakini anajifanya yuko busy.
Ah. So how do you take it?
Mimi naona tu ni upumbavu, bro. You should know what is important in life. Yeah.
You've been close to wasanii kama kina Arrow Bwoy ambaye pia anafanya vizuri.
Yuko vizuri, yeah.
Mmekuwa washikaji pia sana na mmekuwa washikaji.
Yeah.
Umefanya kazi na Otile, umefanya kazi na so many other artists that I can't mention all. But how is your relationship currently with them? Hao ambao mmefanya nao kazi ambao
Sina, ni ndugu zangu bado, ni ndugu zangu, ni vile sasa unajua kila siku watu wako busy na life zao. So hatuwezi kuwa yani vile tulikuwa close kitambo, haiwezi kukua kama sasa kwa sababu mimi niko busy na maisha yangu, niko na dream zangu, wao pia wako na maisha yao.
Kama kitambo. Okay. Aha.
Lakini haimaanishi kwa sababu tukutane na rafiki zangu sasa tumekosana.
Aha.
Umenielewa? Yani tuko sawa, mtu akitaka kuniongelesha nipigie simu.
Yes. Okay.
Simu yangu iko wazi, namba ni ile ile nilichukua hiyo namba nikiwa class 6, ndio natumia mpaka saa ile namba wewe uko nayo ndio wako nayo tu. Kwa hiyo ukinipigia wao pia wanipigia hao.
Okay. Magix Enga amepitia kwenye mkono wako.
Yeah.
Nakumbuka kuna kipindi ulikuwa una record katika jumba lako ambalo ni studio yako pale, ambayo nimepata pia kwenda.
Yangu.
Sasa hivi nimekuwa nikijaribu kumtoa Magix kutoka mahali ambapo yupo kuona kama anaweza kuchange. How was it working with Magix?
Hiyo time tukiwork ilikuwa mzuri. Japokuwa tulifika sehemu sasa ikakuwa ni tu hatuna, tunapoteza tena time kwa sababu kila mtu alisahau kenye ilimleta kwa KRG. I made them too comfortable because hakuna kitu hawakuwa nayo, walikuwa na nyumba Lavington, kuna studio.
Wewe ndio unalipia, unasimamia kila kitu.
Nyumba yangu si nalipia, nalipia vipi?
Nyumba yako, sio property.
Nyumba yangu si ipo mpaka sasa hii. Studio iko hapo, kila kitu, lakini walijisahau. Mimi naweza sema tu watu walikuja kwa life yangu because you know me, I make things possible even when they are not possible. You get, kwa sababu Mungu ananisaidia sana, mimi nina roho kubwa. So ilifika point kenye ilifanya mimi na yeye tukosane, nilikuwa nimemtumia, kuna video yake utaangalia hapo kwenye YouTube inaitwa Some Love. Niliwatuma Diani waende wakashoot music video yeye na Desca Torres. Hiyo time nilikuwa na ile kamera yangu inaitwa Red, ile Red. Hiyo kamera nilikuwa nimenunua kama 15 million. So nikakuwa nimewatuma waende wa shoot music video kule. Alafu mimi nikapata simu hapa Nairobi, ikakuwa kuna mtu anataka kufanya kurecord na hiyo kamera yangu movie. Walikuwa wanalipa 50,000 kwa kila siku. So nikawapigia simu nikamwambia, oya, nimepata deal hapa, wajamaa wanachukua kamera yangu kwa siku 6, hiyo ni 300,000. Hii pesa isipotee. Nyinyi nimewapatia vyuma vyangu kushoot for free, harakisheni mmalize ndani ya siku 2, mrudishe hizo vitu Friday, kwa sababu inatakikana kuanza kushoot Saturday, Sunday mpaka sijui Wednesday sijui lini. Ninawapigia simu, hanishiki simu. Wanashoot na vitu zangu for free, nimewalipia huko hoteli, wanakaa wako busy. Nikampigia simu tena nikamwambia, bro, msifanye nipoteze 300,000, pesa si rahisi kupata. Mimi nimewapa vitu vyangu for free, nirudisheni vitu. Kama hamtaweza kurudi by road, mimi nitamlipia mtu mmoja tiketi ya ndege arudi Nairobi, aniletee hizo vitu nipeleke sokoni, wale wa jamaa wakafanya mambo, nichukue 300,000. Hii pesa tutatumia kufanya mambo mengine. Bro, hawashiki simu. Deska nikampigia simu nikamwambia, bro, nakutumia tiketi ya ndege, nilichukulia vitu zangu, rudisha. Nikakuwa back and forth, nikawabembeleza. Nimekupatia vitu vyangu, nimechukua 15 million nikanunua vitu na kupatia wewe ufanye naye for free, unataka mimi nipoteze 300,000? Kamwambia that's the last time utaona professional music video yako wewe kijana. Angalia kwa YouTube.
Ah.
Nikamwambia
Hivyo ndio ali mli
ingia YouTube angalia kama ni urongo. Mimi nimefanya na Magix muziki nyingi sana. Si eti namchukia mpaka sasa, nilijua ni mdogo hajui kitu anafanya dunia hii.
What do you think is ailing him Said?
Ashukishe kiburi bro.
Aha.
You get what, that's one. Kitu ya pili, usikosee watu wanakusaidia leo kukupatia chakula. Mtu yote anajinyima akupatie wewe chakula umdharau, wewe unacheza na karibu na Mungu wako.
Okay.
Umeget? Kwa sababu Mungu anampatia yeye akupe wewe.
Aha. Unabariki, unabarikiwa ili ubariki.
Exactly.
Aha.
Sasa wewe huyu mtu amejinyima. Mimi nilikuwa nimempa nyumba yangu Anaishi nyumba yangu. Wasanii wote wale niwafanya nao kazi walinidharau mimi bro. That's why nisema nafanya mziki sasa. Sikutaka kufanya mziki. So unajua mimi nilikuwa nimesign wasanii wangapi?
Wengi.
Wote walinichangia, hakuna hata mmoja hajawahi kunibisha mimi. Nikaacha.
What will help Magix? Nini itamfanya?
Mpelekeni rehab kwanza alafu akubali matokeo.
Aha. Kwa hivyo kwanza kwa mtazamo wako?
Mpelekeni rehab kwanza. Usimpatie kazi kwa sababu hayuko vizuri kijana. Maisha is too fast. But the best way to deal with life is slow it down. Go to the rehab first. Clean yourself. Then now you can be ready to do work.
Wakati akifanya kazi na wewe labda alikuwa na tatizo labda la kutumia vileo au any sort of drugs?
Unajua hizi vitu watu vijana wanavuta, sijui bangi, sijui kitu gani. Na washangaa, wewe unavuta bangi, kichwa yako si ya kuvuta bangi. Unaona ati msanii fulani anavuta bangi, wewe mtoto mdogo hata kichwa yako haijakauka vizuri, bado yuko na unyevu ndani. Unavuta bangi ya kitu gani? Wachana na bangi, kae hapo. Kama unakunywaga, kunywa kidogo, usipitilize, utakufa kijana. Haya, pombe iko kwa chupa tu. Wachana ikae hapo. Kama unakunywaga kidogo, kunywa. Fanya kazi sana. Shida ya vijana wengi wanataka success too fast.
Okay.
You get what I mean? Wewe ulinijua lini mimi?
Hey, miaka mingi. Tangu naanza.
Vile wewe unanijua mimi. Wakenya wangekuwa wanajua ukweli wa mimi. Ile 100%. So wangekuwa naweka heshima zaidi.
Ukweli.
Si ni kweli? Lakini mbona mimi ni mpole tu? Nimeanza tu kujifanya mwenda wazimu juzi juzi ndio watu wameanza kunijua. Lakini mimi nilikuwa zamani wazimu zaidi.
Kweli. That's what's up. Umesikia kutoka kwa KRG The Don, sasa hivi anatamba na Time Bomb. Time Bomb.